E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi. Tuko hapa na Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana amekuja hapa na kuzungumza kwamba baada ya Diamond Platnumz kuwa ametoa tishio kwamba Rita tayari vyombo vya sheria viko vinashughulikia kuhusiana na kwa sababu Diamond anamtuhumu Rita kwamba yeye ndo amevujisha hizo habari, amevujisha video na kila kitu, baskendo yote na nini. Lakini Rita akasema hapana, yeye wanamsingizia na Diamond Platnumz yeye ndo aliyefanya hivyo. Lakini sasa hivi Diamond ni kama anamruka, anampakazia Rita, kitu ambacho Rita amesema sio kweli. Rita anadai kwamba ana video nyingi tu kwenye simu yake. Kwa nini aachie nusu nusu wakati kuna video nyingi tu ambazo ni nzito kuliko hata zile ambazo ameziachia. Sasa anasema kwamba kwa nini niachie nusu nusu kama kweli mimi ndo nimevujisha. So Rita anasema ni Diamond ndo kavujisha, lakini Diamond anasema Rita ndo kavujisha. Na Diamond akasema kwamba tayari sheria itafata mkondo wake. Kitu ambacho Rita anasema, najua wewe ni star, una pesa na utanishinda kwenye vyombo vya sheria, lakini ukweli unaujua wewe. Sasa Mange Kimambi ameingilia hilo na kusema kwamba Rita asiwe na wasiwasi kwa sababu kuna wanasheria kibao ambao wanamcheki na wanamcheki Mange Kimambi na kusema wamconnect na Rita kama Rita atakuwa anasumbuliwa na Diamond Platnumz, basi wao waishikilie hiyo kesi. Unaona bwana, ambapo Mange Kimambi anasema mwambieni huyo Rita wa Diamond Platnumz anitafute, wanasheria kibao wananicheki, wanataka wakilisha kama Diamond Platnumz atamsumbua, kesi itatrendi hiyo. So wanasheria kibao wanaitaka. Unaona bwana, kwa hivyo kutokana na kwamba kesi itakuwa ni kubwa, kesi itatrendi kwamba Diamond Platnumz anashtakiana na mchepuko wake, kwa hivyo wanasheria kibao wanaitaka. Inawezekana wanasheria wanaitaka hata wengine bila malipo, kwa sababu kupitia ile manake kuna kazi kibao ambazo zitakuja, kuna kazi kibao ambazo atazipata yule mwanasheria ambaye atafanikisha kusimamia kesi ya Rita na akashinda labda Rita. Unaona bwana, kwa hivyo Mange Kimambi anasema kuna wanasheria kibao wanaitaka kesi. Unaona bwana, cause kesi ita trend hiyo, so wanasheria kibao wanaitaka waende nayo mjini pia. Mange Kimambi akaja akaandika kwamba wanasheria na wao wanataka kwenda na upepo. Anasema wanasheria na wao wanataka kwenda na upepo. Unaona bwana. Oh, huyu akaja akasema pia kwamba ana pesa sasa za kulipa wanasheria au dada wa taifa utakava kila kitu. Yeye akasema pia kwamba maana kodi tu anapiga nayo kelele balaa, kwa sababu kwamba pesa sio tatizo. Kwa sababu kwamba haya mai wangu kila raheli haya mai wangu kila raheli, anasema kwamba mwenye chuchu zako. By the way, kuna shabiki hapa yani hawa ni wale account fake. Amefungua hapa account inaitwa Rita. So amekuja hapa na kusema eti pesa sio tatizo. Haya. Yeye akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba Mange Kimambi anajua kununua ugomvi aisee. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba hii nchi bwana kikubwa ni bando tu. Huyu akaja akasema kwamba safi sana. Anasema kwamba umalaya afanye mwenyewe alafu asumbue mahakama. Nyo. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu Rita mpaka sasa na sponsor kashapata. Of course, ndo amekwenda mjini hivyo. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Da, hili varangati bwana, kila mtu anataka ahusike. Haya, wapeleka chai pia tupo hapa. Wapeleka chai jera. Yeye akasema kwamba mwanasheria wangu chukua hii kazi, akamtagi hapa Miss Beatrice ambaye aliweza kuzungumza. Huyu Miss Beatrice alizungumza kuhusiana na issue ya Good Luck kuchoma ile gari. Watu wakaanza kumsema sana kwamba ni hajui kujieleza vizuri mwanasheria ni, lakini anakuwa na kigugumizi, yani hajiamini. Huyu akaja akasema kwa sababu kwamba Zuchu hakuna rangi ambayo hajaona isee.
Zuchu hakuna rangi ambayo hajaona isee. Yakasa pia kwamba na atapauka kweli kweli, atapauka huyo Rita. Anasema kwamba na sio Zuchu. Zuchu halilii kodi kwa sababu kwamba we naye Zuchu anajilipia mwenyewe kwa kutumika. Huyu akaja akasema pia kwamba ndugu watazamaji mpo, kwa sababu kwamba hii nchi bwana, kikubwa ni bando tu, yani kila kitu utakiona. Kwa sababu kwamba watu hawaelewi kucheza na fursa, vita vya panzi nyie. Anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba hii nchi bwana kikubwa bando. Amerudia comment by the way. Huyu akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba yani mimi sikuamini kuwa Diamond Platnumz kalala na Fantana, nilijua ni movie tu. Zuchu akimbie, Diamond sio mtu sahihi kabisa. Yakasema pia kwamba mwache ajikanyage. Anasema kwamba duniani hakuna haki hapa, kwamba duniani hakuna haki hapa, badala ya Rita atakuwa Nida sasa. Yakasa kwamba anasema safi sana. Anasema kwamba kwamba da, ila hili varangati bwana, kila mtu anataka ahusike. Anasema kwamba haya wapeleka chai jera tupo pia, kwa sababu Diamond Platnumz ikasema kwamba huyu mrembo tayari taarifa ziko kwenye vyombo vya sheria. Huyu akasema kwamba Simba amekimbia kulipa kodi, mimi ni nani nilipe? Anasema nikiombwa kodi napiga simu ustawi. Huyu akaja akasema pia kwamba acha, anasema kwamba acheni kutetea ujinga jamani, huyo sio mke wa pili. Hayo ni maisha ya wanaume, hata mababu zetu walifanya na majibu zetu hawakuondoka. Na majibu zetu hawakuondoka. Hapa majibu hao walikuwa wamesha mabibi zetu hawakuondoka. Sioni cha ajabu hapo, wanaume wote wanafanyaga haya.